Ibadatu nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-ashr al-awakhir, ibada za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan. Fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. وهذا لفظ البخاري. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru, zinapoingia siku 10 za mwisho, shadda mizarahu, na hii ni kinaya ya kuwa hujiepusha na wake zake, kufunga kikoi, yani kujiepusha na wake zake. Wa ahya lailahu, na huhuisha usiku wake mwingi katika ibada. Wa ayqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha wake zake kwa ajili ya kufanya ibada. قال الشيخ حفظه الله: قد يفهم فاهم أن قولها رضي الله عنها أحيا ليله أنه كان يحيي الليل كله بالصلاة. Huenda mtu akafikiria kuwa maana ya maneno ya Aisha radhiallahu anha kuwa Mtume sallama alikuwa akihuisha usiku wake, pengine labda alikuwa usiku mzima halali mpaka asubuhi, yuwaswali mpaka asubuhi. Walakinaha qad raddat hiya radhiyallahu anha hadha alfahm, lakini Aisha radhiyallahu anha akairudi fahamu hii, faqalat, akasema ma alimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla laylatan kamilatan hatta asbaha, sijamjua Mtume sallama kuswali usiku mzima mpaka asubuhi bila ya kulala. Maana hajawahi kuswali kuanzia usiku wote mpaka alfajiri kapambauka. Walakin kaifa ahya laylahu, alikuwa akihuisha vipi usiku wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bisala, bitilawati kitabillah, bidhikri, bilfikri fi ahwali al-akhirah. Alikuwa akihuisha usiku wake kwa sala, kwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kufikiria hali itakavyokuwa kesho akhira. Walqiyam baina yadi rabbil izzati tabaraka wa ta'ala fil qiyamah, kufikiria siku ile mtu atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Yuqarribu 'abdahu yudnihi yulqi alayhi kanafahu yuqarriruhu atadhkuru dhanba kadha atadhkuru dhanba kadha. Azingatie siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamweka karibu mja wake na kumkumbusha, wakumbuka dhambi fulani uliifanya hapa duniani, wakumbuka dhambi fulani. Fayaqulu ay rabbi ay adhkur, nakumbuka ya rabbi, ay rabbi adhkuru, hatta idha ayqana bil halaka, mpaka yule mja atafikia hali anayaqini kuwa amekwisha angamia kwa madhambi aliyotajiwa. Qala lahu rabbuhu wa huwa arrahmanur rahim qad satartu dhalika alayka fi dunya wa ana aghfiruhu laka alyawm wa yu'maru bihi ila aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mja wake mu'min, nimekustiri duniani na leo nakusamehe, hapa nakusamehe, kisha amrisha apelekwe peponi. Alikuwa akiyazingatia haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zake au usiku wa Ramadhani katika masiku 10 ya mwisho. Ahya lailahu, Yuhyi laylahu sallallahu alayhi wasallam bilibada, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akihuisha sehemu kubwa katika usiku wake katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani katika ibada. Walaysa shartan bisalati fi tuli al-layl, wala sio sharti awe ataswali usiku mzima kuanzia baada al-isha mpaka al-fajr, la. Fama fa'ala dhalika fi laylatin hatta asbaha sallallahu alayhi wasallam kama qalat Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallama hajawahi kufanya hivyo, bimaana hajawahi kukesha usiku mzima kuanzia usiku mpaka alfajiri yuwaswali, la, alikuwa akiugawanya usiku wake. Walibadanika alayka haqqan, na mwili pia una haki juu yako kuupumzisha, na ukiupumzisha ule mwili ndio utaweza kuendelea katika kufanya ibada. ولفظ مسلم أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر صلى الله عليه وسلم. وجد أي في العبادة بالزيادة على العادة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika ibada katika masiku haya 10 ya mwisho, zaidi kuliko vile alivyozoea kufanya ibada. Wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Pamoja na kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yote yaliyopita na atakayokuja, na juu ya hayo alikuwa akijitahidi sana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika masiku haya 10 ya mwisho. Washadda al-mi'zar litafarrugh lil'ibadati bitashmiri bilijtihadi, au huwa kinayatun an i'tizal an-nisa, ni kinaya ya kujiweka kando na wake zake. Maana Mtume sallam katika masiku 10 ya mwisho alikuwa hawakaribii wake zake, bali alikuwa akifanya itikaf katika msikiti wake, akikaa msikitini kufanya ibada katika masiku 10 yote ya mwisho. Hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku 10 ya mwisho.